Najua unakuja nyumbani kwangu. Tangulia utanikuta. Aliyekufundisha dawa hajakufundisha jinsi ya kuheshimu watu wazima. Siku nyingine nikikukuta kwenye himaya yangu, sitokuacha bure mpaka nikupe adhabu.
Aha, kumbe ni wewe unaharibu mipango yangu. Sasa leo sija kwa ajili ya vita, ila wakati mwingine nitakuja kwa ajili yako.
Kwa hiyo hapa ndo kwangu.
Au hujapapenda?
No, nimepapenda. Naamini labda Mungu akijalia mbeleni huko tukiwa na maisha mazuri tutakuwa na pakubwa zaidi hapa. Lakini hapa ni pakubwa. Na nahisi sitonyanyasika.
Usijali mpenzi wangu. Jisikie upo huru, jisikie upo nyumbani.
Nasikia raha kusikia unapoongea. And kwa vile nimechoka, mimi naomba nipumzike. Alafu mengine atafuata baadaye.
Unataka kulala bila kuoga?
Kulala, kupumzika ndo lazima. Kuoga sio lazima.
Mchafu, mimi nusu hapa. Baby kaoge.
Wewe usikia harufu ya utamu, unataka nipunguze harufu ya utamu?
Haya basi wewe lala. Mimi naenda kuandaa chakula. Kiiva na kuja kukuamsha.
Sawa. Alafu kuna mtu alikuita.
Una adui ambaye wewe umetafuta uadui naye.
Adui?
Sio mmoja, wako wawili.
Wawili.
Ila kilichokuleta hapa ni masuala ya mdogo wako. Kwa sababu hospitali hawatoi majibu yanayoeleweka. Nenda kaniletee maji ya bahari. Alafu nitakuelezea kila kitu.
Ningeleta leo au kesho?
Kesho itakuwa mbaya. Yalete leo.
Sawa.
Wakati umekuja unipokea, kuna mtu alikuita.
Atakuwa amenifananisha.
Wafahamiane naye? Kweli? Haya, sawa, acha mimi nipumzike. Nikuangalie ukiwa unapika nini.
Basi lala, mimi naenda kupika eh.
Haya.
Unatisha mlango wa maji.
Umepaona hapa? Hapa sasa ndo sehemu ya siri ambayo inaweza kufanya mimi na wewe kuzungumza mazungumzo yetu ya siri.
Kweli.
Umeona kuna watu hapa?
Hapa hamna watu mwanangu. Hapana.
Sasa basi, yule alikushauri mara ya kwanza, yule kakosea.
Sasa nifanyeje mwanangu? Kwa sababu wa mwanzo nilimshirikisha na hivi hivi, lakini dakika za mwisho naona anaingilia huku, anatokea huku. Simuelewi yani, anakufa kufa tu.
Huyu amekufa kabisa. Wewe cha kufanya sasa? Pale unapokaa wewe, hama.
Niame? Sana miapi mwanangu?
Wewe kwani kijijini kwenu huko hamna mashamba ya bibi, makaburi yale ya kina marehemu babu, marehemu shangazi, hakuna kule?
Yapo.
Hey, teketia, nenda mbali kabisa huko kwenye mashamba ya bibi yako huko, makaburi yale pale ukatunze. Wewe ndio utakuja kupata baraka. Eh?
Sasa mwanangu, mimi hapa unavyoniona yani sielewi ndugu yangu. Sina dusko te yani, sina kitu mfukoni mwanangu. Labda nikauze kikabati changu kile pale ndo nipate hiyo hela ya kusafiri.
Mbona unakufa kufa wewe? Ukiuza kabati watakushtukia.
Tony.
Mwanangu Alidi.
Vipi mwanangu?
Fresh za siku mwanangu.
Oh, unyama. Umekuja lini damu yangu?
Mwanangu mimi na kama wiki kabisa yani.
Acha masiara bwana. Yaani mwanangu unakuja bila hata kunipigia simu, kweli?
Shida nini? Mawasiliano ndo changamoto mwanangu. Kwenye usafiri mimi nikawa nimepoteza simu. Kwa watu ambao wako huko ikawa tena ni changamoto kupatana nao.
Yaani wewe kila siku unapoteza simu. Kwa huku umefikia wapi?
Wapi tofauti na kwa sister? Niko kwa sister hapa. Mtikasi vipi lakini?
Fresh mwanangu.
Unajua mwanangu Walidi, mimi hapa mwenzako siko sawa.
Sasa nifanyeje?
Nenda nyumbani kwako, chukua mabegi, njoo nyumbani kwangu. Ukae hata wiki moja. Uwezi ukakosa marupurupu ya kukufanya wewe ukaondoka kwenda huko kijijini mbali kabisa.
Hapo hapo kidogo hapo umeongea point mwanangu. Hapo mimi nimekuelewa vizuri tu.
Wahenga wanasema chupi la chawa alivaliwi.
Sawa mwanangu, hapo mimi nimekusoma. Na waliosema kwamba koti la babu alikosi chawa hawakukosea kweli. Mwanangu una machawa kama yote.
Basi fanya hivyo.
Tuishi humo.
Haina noma.
Unatisha mlango wa maajabu, mlango.
Mwenzako na shida na kazi. Alafu sister ndo kama hivyo sasa hivi aingie mzigoni. Hapo unavyoniona nilikuwa nashuka hapo chini kwa kina Jafari. Angalau anipatie mchongo, ila sema nimekucheki onyama. Nahisi mambo yatakuwa fresh.
Da. Yaani mwanangu, ni sio muongo. Mimi mwenyewe sasa hivi kazi zimesimama. Sina mishe, sina michongo. Mtani kugumu. Mti mdogo nyani wengi. Yaani bora hata wewe uko chuo ulipotoka.
Yaani tena usizungumzie masuala ya chuo. Chuo? Ah, bora huku mtaani mwanangu. Kule maisha magumu. Si unaelewa? Sema nini? Kwa sababu tumeonana. Uzuri zaidi tu tungebadilishana namba za simu ili tuweze kuwasiliana, si unaelewa?
Ya muhimu. Ya 07 19 20 19
07 19 20 19
54.
Ah, mwanangu Walidi.
Oh, unicheki mwanangu Tony.
Hamna noma mwanangu.
Au sio?
Fresh.
Baridi unyama.
Ngoja nijishushe hivi.
Poa poa.
Poa poa mwanangu.
Unatisha mlango wa maajabu, mlango. Unatisha mlango.
Samahani mjomba. Ila niliporudi mke wangu kaniambia una maongezi na mimi.
Sawa. Kuna swala ambalo nataka niongee na wewe, na hilo ndilo lililonileta huku. Ni la muhimu sana. Kuna mambo nataka nikuelekeze ambayo yamenileta huku mjini kwa ajili yako. Kuna rafiki yangu mmoja mkubwa sana, tumejuana tangia huko kijijini. Nahitaji nikupeleke ukamuone, halafu mipango mingine zitafuata na nitakuelezea kinaga ubaga. Sawa?
Sawa mjomba.
Haya, sawa.
Lakini mjomba, hapa mjini mimi nimeishi muda mrefu na nina marafiki wengi sana, nahitaji nikutambulishe, lakini kwa muonekano wako mjomba inakuwa ngumu, maana mazingira ya kijijini na huku tofauti. Huku anajali sana mtu smart mwenye muonekano mzuri, na kama kuhusu pesa mimi nitatoa kwenda kujibadilisha, kunyoa, hata pia mavazi. Naomba nisamehe lakini mjomba.
Kwani huku mjini watu wanamwangalia mwenzao alivyo, eh?
Hapana mjomba, lakini si unaona mazingira ya huku yalivyo.
Sawa.
Mimi nitakifanya hicho unachokitaka wewe, ila sharti langu na mimi nitachokitaka ukifanye.
Sawa mjomba, kama utakubali kuwa hivyo unavyotaka, mimi kila kitu sitopinga.
Una uhakika?
Ndio mjomba.
Sawa, twende nikanyoe, alafu na mimi nikupeleke kwa huyo mtu ukafanye ninachokitaka mimi.
Sawa mjomba.
Sawa, twende.
Bano binge baletaka kwingela hanyango. Nyango gono yo kwa ajabu, watu wanastaajabu, bange balingela ulobashika.
Shikamoo hivi.
Marahaba, vipi?
Salama.
Amina. Vipi kijana yeye kutorosha? Mbona simuoni? Yupo hapa?
Yule kijana aliyonitorosha ni historia ndefu sana ifi yangu. Yule kijana amenitelekeza.
Ulikuwa unaishi naye hapa hapa?
Hapana, tulifikia kwa rafiki yake. Ila hapa nimepata hifadhi tu kwa mdada. Na vipi kuhusu Mkuza?
Mkuza yuko hapa hapa mjini ulipo.
Mjini? Anafahamu mimi nilipo?
Hapana, haelewi chochote kuhusu wewe. Ila kuna sehemu naenda. Nikirudi nikukute. Kuna kitu nataka nikugaie.
Sawa, je, nikuandalie chakula?
Hapana. Siwezi kula mpaka jua lizame.
Sawa.
Nikukute.
Bano binge baletaka kwingela hanyango.
Shangazi yangu, leo umepotea njia nini? Maana una muda sana hujaja hapa kwangu.
Hamna bana shangazi. Ni vile tu pale nyumbani wanatingwa sana na kazi, afu na mdogo wangu Elieti akirudi shule akute tayari nishampikia.
Au baba yenu amewakataza kuja kwangu?
Wala baba hajatukataza.
Haya, mimi ndo shangazi yenu hivyo.
Lakini shangazi, nakumbuka nilikwambia kuhusu masuala ya Elieti.
Nakumbuka.
Yaani mdogo wangu Elieti sasa hivi amezidi dharau. Elieti anaweza akakupa majibu mpaka ukajiuliza, ni mtoto mdogo huyu huyu anayenijibu mimi au kuna mtu yupo ndani yake?
Ina maana kashaanza tena ujeuri wake ule ule.
Yaani amezidisha.
Sasa wewe ni mkubwa, yule ni mdogo wako. Kwa nini usimpige wewe? Inatakiwa pale anapokukosea unachukua fimbo unachapa. Kama sio fimbo unapiga hata mabao. Wewe unashindwa nini? Unamshindia nini yule mtoto?
Nikimchapa atamwambia baba, na kama unavyojua mimi na baba wala haziendani. Sijui nimemfanya nini mimi babangu.
Hata kama akimwambia baba yako, wewe utabakia kuwa mkubwa na yeye mdogo. Wewe chukua maamuzi. Akishakufanyia jeuri, chukua fimbo, piga, chapa, ili mradi aje kukuheshimu. Hivyo hivyo atakuwa hakuheshimu hata siku moja.
Basi sawa, nitafanya hivyo shangazi yangu. Ila shangazi, mimi nimekuja hapa nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba kama inawezekana niruhusu nije niishi hapa. Mimi nimechoka kukaa pale nyumbani na mdogo wangu Elieti.
Yaani wewe uje kuishi na mimi hapa? Hicho kitu hakiwezekani shangazi yangu, utanisamee bure. Ila mimi hapa kwangu sitaki kuishi na mtu. Ila shangazi yangu, sichokijua, yule mdogo wako sio mtu wa kawaida.
Yaani kuhusu mazingira yako ulionielekeza ndugu yangu, yaani hapa shida zinakuisha. Sawa. Sasa sikia sasa. Mimi sio nimcheke hapa ndani, sawa? Hodi. Hodi.
Niko hapa.
Shikamoo mtaalamu.
Marahaba, habari yako?
Salama tu. Nilikuwa tumekuja hapa na shida.
Shida yake nimeshaijua, lakini leo sipo kwa sababu ya tiba. Nendeni, mtarudi kesho.
Oya, kwani huwezi ongea naye akanitibia leo?
Oa, huyu akisema lake, kasema. Tuondoke, kesho tutarudi. Basi sawa mtaalamu, sisi acha twende, kesho tutarudi basi kama ulivyotuambia.
Mnaweza mkaenda.
Ah, asante.
Yule ni mtu wa utofauti, ila kwa sababu wewe ni mdogo haujakuwa, haupasi kujua haya. Utapokuwa mkubwa utajua kila kitu kinachoendelea. Ila tusiendelee sana. Naomba uingie ndani, kuna viazi pale, naomba ukanichemshie, ukanipikie na chai nile. Wewe utaenda kwenu. Hapa kwangu mimi kukaa hapana.
Aya, sawa shangazi.
Kiberiti kipo hapo kwenye tenga hapo.
Aya, sawa.
Haya, sawa.
Amini, huyu ndio yule mjomba wangu niliyokuambia. Ah, mjomba, huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, anaitwa Mzee Amini, na wewe pia ni mjomba wako.
Shikamoo mjomba.
Juu ya lile swala tuliongea lile, ndio huyu kijana mtoto wa dada.
Sawa. Sasa Mr. Mkuza, tuanze sasa hivi?
Hapana, mimi sitaki niwepo, mtakuwa wawili.
Okay, sasa naomba kesho asubuhi mapema sana aje hapa mapema mno.
Kesho asubuhi inatakiwa uje hapa.
Sawa mjomba, nitafika mapema.
Maelekezo yote atakupa yafanye kama atavyoongea yeye.
Sawa.
Unaweza kuondoka.
Kwa heri mjomba, mimi naenda.
Amim, chonde chonde, tafadhali nakuomba nisaidie. Mimi siwezi kwa sababu nitamuonea huruma, hiyo ni damu yangu. Lakini kwako wewe fanya kama punda na mzigo wake.
Bwana Mkuza, usiongee sana, haina haja ya kujihami. Mimi na wewe tumetoka mbali, mimi na wewe tumefanya mengi. Swala lako la huyu kijana niachie mimi, nitafanya kazi, utafurahi.
Sawa, asante. Asante. Mimi nakukimbia sasa.
Sawa.
Haya.
Hivi Mkuza, mbona kama simuelewi? Ana maana gani kumkabidhi mpwa wake mtoto wa dada yake mikoba kama hii mizito? Ngoja tuangalie kama ana lengo mbaya, tutakuja kwa ubaya.
Aya we. Bwana we. Oya, umemleta mpaka huku mwanangu. Nimemleta wapi huko wakati kafika nyumbani kwangu mwenyewe? Manywele. Kaamka.
Manywele, naomba nirudishe kwangu. Manywele, nirudishe kwa mume wangu.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Ilijua milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina. Roho ilijua. Niliona mwanga lakini si watani, nilisikia ukimya ukimya ndani ya moyo. Hewa ya baridi ilipita bila upepo, na mlango ulinitazama bila macho. Sikugusa lakini nilihisi kugusa, kama kivuli kinapopapaswa na hofu.